Moja kati ya video ambazo zimeshika trending sana huko Instagram ni video ambayo imekuwa ikimuonyesha mrembo aliyekuwa Miss Tanzania mwaka 2006, namzungumzia Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu, kuweza kufunguka mengi sana na kuongea mambo ambayo yamewastaajabisha watu wengi, lakini pia wengi waliokuwa na maswali na majibu wameweza kuyapata. Sasa nikwambie kwamba hapa ni sehemu husika ambapo utapata habari zote. Kabla sijakupa hizi trending news pamoja na exclusive kutoka kwa Wema Sepetu na yale ambayo ameyafunguka kuhusiana na Diamond Platnumz na maisha yao ya huko nyuma, hakikisha kwanza umegusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na habari motomoto kila siku. Oh yes, sasa Wema Sepetu, watu wengi walikuwa wakitaka kujua sababu zilizofanya yeye na Diamond Platnumz kuweza kuachana ni zipi, na hakukuwa na taarifa ya wazi ama ya moja kwa moja ambayo inaonyesha sababu maalum iliyomfanya Diamond Platnumz pamoja na Wema kuweza kuachana, bali tumekuwa tukisikia tu baadhi ya wambea na watu wa udaku wa huko Instagram wakizungumza tetesi za hapa na pale, ikiwemo Mange Kimambi ambaye alishawahi kuongea na kusema kwamba Wema alikuwa akimpenda sana Diamond Platnumz, ingawa Diamond ndo alikuwa wa kwanza kuingia kwenye mahusiano ama kumtaka mwenzake, lakini baadaye ilionekana Wema Sepetu alimjali na kumthamini sana Diamond Platnumz. Ikasemekana pia Diamond Platnumz ameweza kufundishwa lugha ya Kiingereza na Wema Sepetu, yaani yeye ndio alikuwa mwalimu wake wa kwanza wa kumfundisha Diamond Platnumz lugha ya Kiingereza. Lakini mbali na hayo yote, ilionekana kwamba Diamond Platnumz baada ya nyota kung'aa alianza kupata toto za mjini tofauti tofauti, na hiki ndicho chanzo ambacho Diamond Platnumz na Wema walionekana kama kuanza kukosana. Lakini pia Diamond Platnumz mwenyewe inaonekana kuna namna ambavyo aliona Wema Sepetu alikuwa anapata DMs pamoja na kutongozwa na wanaume mbalimbali. Sasa kitu hiki kwa mwanaume yoyote huwa kinaumiza na si rahisi kuvumilika. Sasa kubwa yote ya hapa na pale ni baada ya Wema kuweza kusema kwamba Diamond Platnumz design kama amejisahau hivi, hakumbuki fadhila ambazo Wema Sepetu ameweza kumfanyia. Tunaona namna ambavyo Diamond Platnumz amepiga hatua kubwa na ana mafanikio makubwa mno kwenye maisha yake, lakini hatujaona ukaribu ule kati yake pamoja na Bi Wema Sepetu. Ni design kama kila mmoja ameshika maisha yake na hataki tena masuala ya kufuatiliana. Sasa wadau walikuwa wakiuliza kwamba Diamond Platnumz ni kweli kwamba hakumbuki wapi walipotoka na Wema, hata kama maisha ya nyuma huko walitokea wakazinguana, basi ni vizuri wakasamehana, maisha mengine yakaweza kuendelea. Sasa Wema kwa kile ambacho amekizunguka kiukweli kimemuumiza sana, na mpaka kukiongea basi ujue ni kitu ambacho kimemtouch kweli kweli. So katika hili mimi nasema kwamba Diamond Platnumz inabidi aangalie namna ambayo anaweza akampa chochote Wema Sepetu.